Rais wa Rwanda Paul Kagame yuko mbioni kuongeza utawala wake wa miaka 24 kwa miaka mingine mitano katika ushindi wa kishindo, huku kura nyingi zikihesabiwa kutoka katika uchaguzi wa Jumatatu. Anakula asilimia 99.5 ya kura kufikia sasa na takriban asilimia 79 ya kura zimehesabiwa. Matokeo ya awali yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi yanaonyesha hivyo. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 66 tena hakukabiliwa na upinzani wowote mkubwa, huku viongozi hao wakipigwa marufuku. Wapinzani wake waligawana chini ya asilimia 1 ya kura. Bwana Kagame aliwashukuru Wanyarwanda kwa imani yao katika hotuba katika makao makuu ya chama chake cha Rwandan Patriotic Front RPF. Anasema hizi si takwimu tu, hata ikiwa ni asilimia 100, hizi ni nambari tu. Wao wanaonesha kuamini na hilo ndilo muhimu zaidi. Matokeo kamili yanatarajiwa kufikia tarehe 20 Julai na ya mwisho ifikapo tarehe 27 Julai. Lakini pia nyangumi ambaye alipatikana akiwa amekufa kwenye ufuo wa New Zealand. Nyangumi ametambuliwa na wanasayansi kuwa nyangumi mwenye meno mithili ya jembe, spishi ambayo haijawahi kuonekana ikiwa hai. Utambulisho wa kiumbe huyo mwenye mdomo urefu wa mita 5 ulibainishwa kutokana na mifumo yake ya rangi na umbo la fuvu la kichwa, mdomo na meno yake. Mabaki yake yamewekwa kwenye hifadhi ya uchunguzi wa vinasaba ukifanyika, huku wataalamu wakisema huenda wakatumia wiki kadhaa kabla ya utambulisho wa mwisho kudhibitiwa. Kwa sasa vielelezo vichache sana vimepatikana na hakujawa na masuala yanayojulikana kuhusu nyangumi mwenye meno ya jembe. Watafiti wanasema ugunduzi wa mzoga huo unaweza kuwasaidia kupata taarifa mpya muhimu kuhusu spishi hiyo. Maafisa wa eneo hilo waliarifiwa kwamba nyangumi huyo alisombwa na maji tarehe 4 Julai kwenye mlango wa mto Tairari katika mkoa wa Otago, kisiwa cha kusini cha New Zealand. Afisa wa idara ya uhifadhi Doc Gambe Dennis alisema katika taarifa yake kwamba nyangumi mwenye meno ya jembe ni mojawapo wa viumbe wakubwa wa mamalia wanaojulikana sana na sampuli 6 pekee zilizowahi kurekodiwa duniani kote. Idara hiyo ilisema kwamba kwa sababu sampuli hiyo ilikuwa imekufa hivi karibuni tu, anaweza kuwa nyangumi wa kwanza wa spishi hiyo. Kwa taarifa nyingine kama hizi, tafadhali usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey, hadi wakati mwingine.